Pembeni ninaye Priscilla Mwangi atakayekuwa ananisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Kumbuka kwamba mtazamaji, siku ya leo kumekuwa kumaadhimishwa miaka 80 tangu kuanzishwa kwa kanisa la Africa Brotherhood Church mnamo mwaka 1945, na vile vile kumekuweko na sherehe ya kupandishwa daraja kwa viongozi 80 wakiwa na vitengo tofauti tofauti. Mengi zaidi utayapata kwa kina kwenye taarifa zetu siku ya leo, lakini kwanza kabisa tupokee taarifa kwa muktasari. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Dr. Timothy Ndambuki aongoza maadhimisho ya miaka 80 tangu kuasisiwa kwa kanisa hilo.
ABC, since 1945 started planting schools and the churches to fight with the ignorance.
Kizaazaa bungeni Machakos, wawakilishi wadi makundi mawili yakikabiliana kuhusu hatua ya kumtimua mamlakani spika wa bunge hilo Anne Kiusya.
Nikashangaa sana kama mtu mwenye niliandika, mtu mwenye nilipigia kura apate kazi, anaweza kunitengenezea jama nikuje niumizwe nikiwa katikati ya kazi yangu. Tunataka kusema former speaker Kiusya, this is what we call incompetence.
Aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi sasa asema maisha yake yamo hatarini baada ya walinzi wake kuondolewa na serikali.
The reaction from government has been the immediate withdrawal of my security, which happened last evening. My security personnel were instructed not to report on duty.
Na je, ni nini chimbuko la uhasama kati ya Rais Ruto na aliyekuwa naibu wake? Gachagua amwaga mtama.
It's the worst kept secret in this country that he is the one who crafted the impeachment and bribed members of parliament at 500,000 each and senators at 10 million, bribed the mover of the motion, the Kibwezi West MP. He has been everywhere complaining he was shortchanged.
Moja kwa moja mtazamaji wetu, tunapokea taarifa hizi kwenye mitandao yetu ya kijamii pale Facebook, TikTok, tayari tumekupakulia. Nambari ni 0782705705. Longa na Undugu, nami nitakuwa natendea haki ujumbe wako. Karibu tuandamane hadi tamati. Naanza na taarifa ya askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki, ambapo ameongoza maadhimisho ya miaka 80 tangu kuanzishwa kwa kanisa hilo, hafla ambayo iliandaliwa katika kanisa la ABC Mitaboni, kaunti ya Machakos. Akizungumza wakati wa maadhimisho hayo, askofu mkuu amebaini kuwa kanisa la ABC lilichangia pakubwa katika kuwainua Waafrika, haswa katika kuonyesha kuwa wana uwezo wa kujisimamia na kufanikisha wanayoazimia, akiwahimiza Waafrika kujitahidi na kutotegemea misaada kutoka mataifa ya kigeni. Katika maadhimisho hayo, viongozi 80 wa kidini wamepandishwa daraja. James Mwangi anatuarifu.
Ni hafla iliyoleta pamoja washirika wa kanisa la ABC wakiongozwa na askofu mkuu wa kanisa hilo Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki kuadhimisha miaka 80 tangu kuanzishwa rasmi kwa kanisa hilo. Akizungumza katika hafla hiyo, Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki amefurahia hatua muhimu za kimaendeleo zilizopigwa na kanisa la ABC zikiwemo ujenzi wa shule maeneo mbalimbali nchini, kukuza talanta na zaidi juhudi za kila siku zinazoendelezwa na kanisa katika kueneza Injili.
ABC, since 1945 started planting schools and the churches to fight with the ignorance.
Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki akiwasherehekea waanzilishi wa kanisa la ABC na kubaini kuwa walistahimili mengi ikiwemo kudhalilishwa kama Waafrika na kuongeza kuwa ABC ilichangia pakubwa katika kuinua na kuwawezesha Waafrika, huku akiendelea kuwahimiza Waafrika kujitahidi na kutotegemea misaada ya mataifa ya kigeni.
For example, when the ABC began, Many people mocked the founders. They did not respect them, especially the whites. But they did not give up. They went ahead. They said they want to see this ABC. They want to see how we are making it without donor funding. And I want to pause here and say, afadhali Trump amekataa na misaada yake ili tujifunze kujitegemea kama taifa.
Hafla hiyo pia ikitoa nafasi kwa viongozi 80 wa kanisa la ABC kupandishwa daraja, huku baadhi wakiidhinishwa kuhudumu katika makanisa mbalimbali ya ABC. Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki akiwahimiza kuwa kielelezo na kunyenyekea kwa waumini licha ya nafasi wanazoshikilia kanisani.
Tunaongoza ulimwengu na ni lazima tuwe kielelezo na tuonyeshe Christian ethics. Servanthood ni kunyenyekea. You just go down. Just go down. Yeah? Nenda pale chini ukutane na watu na ukutane na baraka. Prove yourself of what you are and your titles.
Zaidi ya hayo, Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki akiwataka viongozi hao kuzingatia kizazi kijacho kwa kuwaelekeza vijana na watoto katika njia inayofaa, akibaini kuwa wao ndiyo kanisa ya kesho.
Nendeni mkafungue macho zaidi na muone kanisa haliwezi kukua bila wanarika, na wanarika siku hizi the Gen Zs hawataki kukaa bure na hawana ni wazuri sana. They need a leader, only a leader.
James Mwangi, Undugu TV.
Na mtazamaji, katika hafla hiyo ya kuadhimisha miaka 80, wakiwemo maevangelist, wachungaji, reverend na pia canons wa kanisa la ABC walipandishwa daraja. Baadhi ya watumishi hao wakiandaa sherehe kufurahia siku hii muhimu na pia kupandishwa daraja, wakimshukuru askofu mkuu kwa uongozi mwema kufanikisha kanisa la ABC.
Kanisa la ABC likiadhimisha miaka 80 siku ya leo tangia kuanzishwa kwake mwaka wa 1945. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki ameongoza hafla ya kuadhimisha miaka hiyo, huku pia akiwapandisha daraja baadhi ya watumishi wa kanisa la ABC wakiwemo evangelists, wachungaji, reverends na pia canons.
Kwa ajili yao Bwana alinichagua ili niwahudumie.
Askofu mkuu akiweka wazi kuwa kupandishwa kwa vyeo ni jukumu kutoa utumishi kwa wote, akiwahimiza kuheshimu Mungu na pia kutoeneza tamaa.
Endapo utawafanya watu wasiheshimu Mungu, wamdharau Mungu, walidharau kanisa, anasema atalaani baraka. Hakusema atalaani baraka. Kuna baraka za makuhani. Kwa hivyo kila baraka yako anaigeuza inakuwa nini? Inakuwa laana. Ni nani angetaka hiyo?
Baada ya hafla hiyo, wengi wao waliandaa sherehe kuisherehekea siku hii kwa umbali ambao Mwenyezi Mungu amewawezesha kutoka kiwango kimoja hadi kingine.
Niko na furaha nyingi sana kupata hii cheo. Naomba Mungu anitie nguvu katika jina la Yesu. Na Mungu ninajua ya kwamba maono ambayo niko nayo kueneza injili katika na kutii sheria za ABC nitatii kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Mie binafsi nafurahia, manake nikitoka pale nje katika ile kazi ya Mwenyezi Mungu nitakuwa na ujuzi zaidi na haswa kufikia kanisa la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hii siku ya leo nimeifurahia sana, kwa maana nimepata ujuzi mpya kwa ile kazi.
Miaka 80 kwa neema za Mungu. Jambo la kufurahi sana, na kwa kama Kristo, jambo la kumshukuru Mungu, kuendelea kuomba kwamba tuone Mungu atujalie neema yake kuendelea kuona kwamba tuendelee kutuza jambo hili, kwa sababu jambo kubwa sana. Kama sio Mungu ametuwezesha tusingeweza kufika hapo.
Maua, mapambo na vyakula vya kuisherehekea siku hii vikisheheni. Rai kuu kwa washiriki wa kanisa la ABC likiwa ni kuendelea kumtumainia Mungu na kuiendeleza kazi yake.
Siku ambayo pia tunakuwa tunashukuru Mungu Kwa ajili ya nguvu zake ambazo amekuwa akitenda kwa washirika wote. Kwa ajili pia kwa washirika, na waomba watie nguvu kumtumikia Mungu, wasichoke, maana wakati ukifika Mungu atatulipa. Kila mmoja abarikiwe na Mungu azidi kumlinda baba yetu Hakim Bishop.
Siku ya furaha, siku ya shangwe, ambapo kulikuwa na Wakristo na watumishi wa Mungu ambao walikuwa wanatumwa kazini, wengine kuongezewa kazi kwa ajili ya siku ya leo. Hakika ilikuwa siku ya furaha ambayo ni neema ya Mungu tu imetuwezesha hata kufikia mahali ambapo tumeweza kufika.
Aidha, wametoa shukran kwa Askofu Mkuu wa ABC Dr. Timothy Ndambuki kwa kuwawezesha na kutoa uongozi ulio bora kwa kanisa la ABC kwa ujumla.
Mtakatifu wa Israeli ambaye aongoze viongozi wetu wa kibishop na wale wengine wote waweze kubarikiwa pamoja na waumini wote katika ABC.
Tunashukuru uongozi wa kanisa kwa sababu ya ile kazi mkuu wa kanisa amefanya, mwelekeo na kuelekeza watu njia zipasazo na pia kutuinua kwa njia moja au nyingine katika kazi ya Mungu.
Tunashukuru baba yetu askofu mkuu ambao kwa ajili ya misingi ambao amewekea kanisa letu, tunashukuru Mungu maana yake tumeenda kiwango kingine. Kwa hiyo tuna shukrani na furaha kubwa sana ambao tumefurahia.
Fredrick Wambua, Undugu TV.
Namna huku waumini wa kanisa la ABC wakiadhimisha miaka 80 ya kuwepo kwa kanisa hilo, tunakuuliza, unafahamu historia ya kanisa hilo? Tazama taarifa hii.
Askofu mkuu wa kanisa la ABC Daktari Timothy Ndambuki amekuwa kileleni mwa kanisa hilo tangu tarehe mosi mwezi Aprili mwaka 2007 baada ya mtangulizi wake Askofu Nathaniel Ngala kuaga dunia.
Ilianza hapa Ukambani na ikaanzishwa na Wakamba, na kwanza ndio sababu iliitwa Akamba Christian Brotherhood. Na mwaka wa 46, 1946, ndio walifungua kanisa la kwanza huko Nyanza, na kwa hivyo Wajaluo wakajiunga na ikaendelea. Saa hii katika audit yangu ya ofisi, ABC ni ya makabila 46.
Tangu kuasisiwa rasmi kwa kanisa hili mnamo mwaka 1945 limekuwa kwa kasi na kuenea kwa mapana na marefu kutoka eneo la Ukambani hadi nje ya mipaka ya Kenya.
ABC ni ya makabila 46 in East, Central and Southern Africa, zizi zote. Kwa hivyo ABC si ule wakati tulikuwa tunachekelewa kanisa ya Wakamba, kanisa ya Wakamba, hiyo ilikuwa tu ya kutundunisha na kutufunja moyo.
Lakini je, ni nini chimbuko la kanisa hili haswa?
Wakati wa vita vya pili, alijaribu kuzuia vijana Wakamba kwenda kujiunga na vita. Anauliza, mnaenda kupigana vita ya nani? Kwa nini? Alafu hayo maswali yakaanza kuleta changamoto kwa maisha yake. Basi akiwa hapo, kwa sababu alijua Kikamba na alijua, alienda hapo ili kusaidia gavana kuwaelewa. Sasa gavana akasema mtu mmoja aombe. Lakini akamuita mwenzange mzungu aombe. Akamwambia hawa Waafrika wanajua kuomba, hata wakiomba Mungu anasikia, waombe wao wenyewe. Basi mmoja wao ni Simon Mulandi ambaye ndiye mwanzilishi wa kanisa la ABC, ndiye alisimama akaomba.
Kanisa hili lililoanzishwa naye Simon Mulandi limeongezeka kutoka kwa makanisa kadhaa hadi zaidi ya makanisa 1000 na mamia washirika Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland chini ya muungano wa Undugu Twendeni Kote Ulimwenguni Tukahubiri Injili.
Watu wa dini zote Ukambani waache kuchukiana, wapendane, wawe wanaweza kukaa kwa kikao kimoja, wasuluhishe mambo yao kama jamii pamoja, na kila mtu hawe ana subscribe kwa ile denomination yake. Kwa hivyo wao walikuwa na hiyo lengo ikiwa lengo kuu, na wamalize vita vya kidini.
sehemu hii. Hiyo ikawa ndio lengo kuu, kwa sababu kupitia kwa dini walijua wanaweza kuunganisha Wakamba, na wakiwaunganisha wataongea mambo yale mengine yanayowahusu na yanaweza kuwapeleka mbele.
Na linapoadhimisha miaka 80 tangu kuanzishwa kwake, kanisa la ABC linajivunia kupiga hatua kubwa katika kufanikisha elimu, matibabu kuwafaa wananchi kote nchini kupitia chama cha ushirika cha ABC Sacco.
Na mtazamaji, nazama kidogo angani uweze kupata kopo la maji. Usiende mbali, nitarudi na mengi zaidi.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata nafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Na mtazamaji, nimerejea tena baada ya pumziko fupi. Karibu tuandamani hadi tamati. Kizaazaa kilishuhudiwa katika bunge la kaunti ya Machakos wakati wa vikao vya kamati ya bunge hilo, ambapo baadhi ya wawakilishi wadi waliachwa wakiuguza majeraha mabaya. Kulingana na wawakilishi wadi hao, vurugu hizo zilianzishwa na wandani wa spika wa bunge hilo Anne Kiusya walipopinga nia yake ya kupitisha miswada kwa lazima. Wanamshutumu spika huyo kwa kutumia pesa za bunge kumlipia mwanaye safari ya kwenda ng'ambo na kusema hajaonyesha uwazi katika matumizi ya rasilimali za bunge hilo. Isaac Musyoka na taarifa hiyo.
Vurugu zimeshuhudiwa katika bunge la kaunti ya Machakos wakati wa vikao vya bunge, ambapo ziliwacha baadhi ya wawakilishi wadi akiwemo kiranja walio wengi Raphael Lucky na majeraha.
Nikashangaa sana kama mtu mwenye niliandika, mtu mwenye nilipigia kura apate kazi, anaweza kunitengenezea jama, nikuje niumizwe nikiwa katikati ya kazi yangu. Tunataka kusema former speaker Kiusya, this is what we call incompetence. You cannot chair a committee and end up in bloodshed.
Wawakilishi wadi hao wakiwasuta wandani wa spika wa bunge hilo Anne Kiusya kwa kuanzisha vurugu hizo wakati walipopinga nia yake ya kupitisha miswada kwa lazima.
Tukiwa kwa ofisi yake hapo, wakati alikuwa anataka kupitisha motion zingine zenye zilikuwa funny funny kwa lazima. Yet, kwa kawaida bunge ni nyumba ya persuasion, lazima niongeleshe huyu na yule mwingine ndio kitu yenye unataka iingie ipite. So members wakisema wataki hiyo ipite, ikakuwa sasa ni shida. Nimesema tuko na mheshimiwa ameenda hospitali, mheshimiwa Lucky, ni damu yake amekatwa na hiyo na sharp object hapa karibu na jicho yenye tunaamini ni hiyo mawe, labda ndio imemkata.
Wakisema mwakilishi wadi mmoja aliingia kwenye ofisi ya spika na akarudi akiwa amebeba mawe aliyotumia kuwashambulia wenzake.
You have allowed members to use a door which is never used by members to access your office so that they can go and pick the weapons. You looking them going walking through that door, Getting armed, coming back and attacking their colleagues in your presence, you have now cemented your incompetence.
Baada ya vurugu hizi kuzidi, inasemekana Spika Ann alijifungia katika afisi zake pamoja na wawakilishi wadi wawili wakihofia usalama wao. Wanaopinga spika huyu walilalamikia idadi ya juu ya maafisa wa polisi waliozingira bunge hilo na kusema walikaguliwa mara nyingi kupita kawaida na maafisa wa usalama wa bunge hilo.
Si zote tumekuwa searched. Kama mimi nimesearchiwa mara tano and I don't know why I was subject to be searched five times. Mpaka yeye mwenyewe amekuja kunitoa kwa kamati, akasema ndawa kuja nikuje kusearchiwa mara ya tano.
Tunashangaa sana akikimbia kujificha nyuma ya koti, akijaribu kuflood assembly yote na security agents na police.
Wamemshutumu Spika Kiusya kwa kutumia pesa za bunge hilo kumlipia mwanawe safari ya kwenda ng'ambo, wakiongeza kuwa hajaonyesha uwazi katika matumizi ya rasilimali za bunge hilo na kumshutumu kutumia fedha visivyo zilizotengewa bunge hili,
Hao waheshimiwa wali notify that they do not want our services hapa kwa mbunge kwa sababu ya tofauti na vitu kadhaa zenye yeye mwenyewe ameweza kufanya, including kulipia mtoto wake air ticket na pesa ya bunge aende ng'ambo. Kwa miaka 2.5 hajawahi leta mahesabu ya matumizi ya pesa ya bunge.
wakimtaka Kiusya kujiondoa mamlakani kwani hawezi kuliongoza bunge hilo ifaavyo.
You have to leave this institution because the institution has to work. It must work for the people of Machakos.
Tafadhali Spika, chukua kalamu, chukua karatasi, andika sentence moja, useme "Due to inevitable circumstances I submit my resignation."
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Na tukiachana na vurugu hizo, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amejitenga na madai kuwa alimtaka Rais William Ruto kumpa shilingi bilioni 10 ili kumhakikishia uungwaji wa eneo la Mlima Kenya. Akizungumza katika mahojiano ya kipekee wiki moja tu baada ya Rais Ruto kufichua hayo, Gachagua amesema kinyume na madai hayo, Rais Ruto mwenyewe kupitia kwa wandani wake ndiye alipendekeza kumpa shilingi bilioni 2 ili ajiuzulu katika nafasi yake kutokana na uhasama baina yao. Pendekezo ambalo anasema alikataa katakata. Mary Kyalo na taarifa kamili.
Nanyuki Moriega.
Baada ya Rais William Ruto kuweka wazi kuwa aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua alimshinikiza kumpa shilingi bilioni 10 ili alainishe eneo la Mlima Kenya. Sasa Gachagua amejitenga na madai huku akiibua mapya kuhusu uhasama ambao umeendelea miezi 6 baada ya kubanduliwa kwake kutoka afisini.
It's the worst kept secret in this country that he's the one who crafted the impeachment and bribed members of parliament at 500,000 each and senators at 10 million. Bribed the mover of the motion, the Kibwezi West MP. He has been everywhere complaining he was shortchanged.
Katika mahojiano ya kipekee, Gachagua amesema kinyume na madai hayo, Rais mwenyewe kupitia kwa wandani wake ndiye alitaka kumpa shilingi bilioni 2 ili ajiuzulu kama naibu wake.
To the very ridiculous claims made by President William Ruto in Sagana State Lodge next to my house and at the foot of Mount Kenya, on the edge of Hobe Forest. And I was under a lot of pressure from supporters and people who listened to him to respond immediately. And I just tweeted that pathological lying is a mental disorder.
Na kuhusu madai kwamba Gachagua aliwatishia wabunge na kuwataka kumpigia magoti, Gachagua amesema aliwashauri viongozi wote kusikiza ground ili kuepuka ghadhabu yao ifikapo mwaka wa 2027.
I'm not on record anywhere. I'd like you to produce a clip where I told members of parliament to kneel before me. They cannot kneel before me. I'm not God. What I told the members of parliament, and it's true today as it was then, to listen to the ground and stop following President William Ruto blindly against the wishes of the people.
Gachagua akifichua haya kumhusu msaidizi wa Rais Ruto Farouk Kibet.
Farouk Kibet is not a small man. He is a co-president in this country. Farouk Kibet runs the government. Everybody reports to him. The Inspector General of Police, the head of public service, Cabinet ministers.
Gachagua akikumbuka jinsi alivyobanduliwa kutoka mamlakani, ameweka wazi waliopanga njama hiyo, akisema alikuwa amekuwa tishio serikalini, ndiposa wakaamua kumwondoa afisini.
This impeachment was crafted by William Ruto. It was drafted by the National Intelligence Service and Professor Kindiki. And the president ever had blackmailed him. Blackmail is a criminal offense. It should have been accusation number one. It did not appear anywhere.
Hata hivyo, amekiri kuwa iwapo kesi ya kubanduliwa kwake itaamuliwa ifikapo mwaka 2027, basi atakuwa na nafasi ya kuwania nafasi ya kisiasa nchini. Hii ni baada ya yeye kudokeza kuwa atakuwa anazindua chama chake rasmi hivi karibuni.
If the matter is not concluded before 2027, I'll vie for whatever office I want to vie for. If I want to vie for president, I believe I'm qualified.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Na kwingineko ni kwamba aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi amesema walinzi wake wameondolewa, akisema hatua hiyo ni ya kumtishia kwa sababu ya msimamo wake mkali dhidi ya serikali. Muturi ambaye ni spika wa zamani wa bunge la kitaifa anasema anafaa kuwa na walinzi na baadhi ya marupurupu ya kustaafu kama spika.
The reaction from government has been the immediate withdrawal of my security, which happened last evening. My security personnel were instructed not to report on duty on the basis that, as they told me, that I'm fighting the government. But I said it's okay. There are very many Kenyans without government security, and therefore it is not the kind of thing that really should worry somebody. But it's just to observe that, under the law, the retirement benefits, Designated State Officers Retirement Act, Chapter 197B, deputy presidents, retired speakers of the Houses of Parliament, Chief Justice and Deputy Chief Justice, former Prime Minister, former Vice President, are all covered in that act.
Taarifa nyingine ni kwamba waziri wa usalama wa ndani Onesimus Kipchumba Murkomen amewashauri makamishna wa kaunti, machifu pamoja na maafisa wengine wa serikali kuwa wanafaa kuwa wanaelewa ajenda ya serikali iliyo mamlakani ili kueneza kwa wananchi. Murkomen amesema kuwa ikiwa maafisa hawa hawana ufahamu wa programu za serikali, hilo litachukuliwa kama kukosa nidhamu kwa maafisa hawa. Waziri huyo ameongeza kuwa ni hatia kwa maafisa hawa kupinga ajenda za serikali mbele za umma ila wanafaa kuzishabikia.
Nilisahau kuwaambia kwamba sasa kutoka rais atangaze, nimeambiwa kwa mkutano tulikuwa pale kwamba watu wengi sana walikuwa wanazungushwa sana ndio kabla hawajapata kitambulisho kwa sababu ya extra vetting, kwa sababu Kwale ni moja ya kaunti ziko kwa border. Sasa hiyo mambo ya extra vetting ya mambo ya kitambulisho imeondolewa. Hakuna ile ya kukaa mwaka moja miaka mbili ati unangojea ati ndio upate ID. Wewe unapatiwa ID yako, chief anaangalia, anasema wewe unatoka village, anaweka muhuri na kuweka kidole. Wewe unapewa ID, hakuna ile kuzungusha watoto wetu kuambia ngojea mwaka moja mwaka mbili ndio upate ID. Na hiyo pia ni directive ya rais. Kuna watu wengi sana wanafanyia kazi serikali, haswa kama wewe uko national administration. Tunajua kwamba national administration kazi yetu ni kufanya kazi na serikali, the current administration. Kazi yetu ni kufacilitate government of the day, kuhakikisha kwamba they achieve its programs. So I hope hakuna mtu anakaa hapa kama chief na assistant chief na ajui bottom up economic agenda key programs ni nini, because hiyo ni kazi yenu. County commissioner, sub county commissioner, deputy county commissioners na ACC kuhakikisha kwamba you are cascading government projects. Na mimi niseme kweli kwamba that is actually an indiscipline. It is a highest level of indiscipline kama wewe ni assistant chief, wewe ni chief na wewe ndio wa kwanza kupinga programs ya serikali. Penye unapingia mambo ya programs ni hapa penye tumeita public participation. Unaniambia waziri, hii kitu ni kama haifanyi.
Na kwingineko ni kwamba usaili wa makamishna wa IEBC umeendelea leo hii, wawaniaji 6 kati ya 111 wakipigwa msasa na kamati ya uteuzi inayoongozwa na Nelson Makanda. Wa kwanza kikangoni akiwa Ibrahim Rashid Adan. Wawaniaji hawa wakionyesha matumaini ya kupata nafasi kama makamishna, huku wakieleza watakayoyafanya iwapo watachaguliwa kama makamishna.
To be able to reduce the pending bills, we need to form a committee. Similar challenges have been faced even with county governments, whereby there is need for audit of these legal fees on the basis of which ones are verifiable. Number two, budgeting is also crucial because you cannot be sourcing for services on the basis of funds that you don't even have. Have framework contracts with advocates so that you can negotiate also their fees in advance. For us to be able to reduce the pending bills, we need to form a committee. Similar challenges have been faced even with county governments, whereby there is need for audit of these legal fees on the basis of which ones are verifiable. Number two, budgeting is also crucial because you cannot be sourcing for services on the basis of funds that you don't even have. Have framework contracts with advocates so that you can negotiate also their
Na mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambapo jumba la ghorofa 10 lililozama wiki jana huko Makadara, Mombasa linatarajiwa kubomolewa kesho. Wakazi wanaoishi karibu na eneo hilo wameagizwa kuondoka ili kutoa fursa kwa shughuli hiyo kuendeshwa kwa saa 8. Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amedokeza kuwa wagonjwa mahututi katika hospitali ya Makadara watahamishwa katika hospitali zilizoko karibu.
Madrasa, watu wasiende makazini kilomita 1.2. Inamaanisha ni kuanzia hapa kwenda mpaka Marikiti, kuanzia hapa kwenda mpaka sehemu ya Pakistani, kuanzia hapa upande huu mwingine nafika mpaka sehemu ya City Blue kwa sababu ya bahari. Kile nitawaomba ni lazima tufanye mpango, watu wote will have to vacate. Hii haitodhuru nyumba yako, lakini ule mtikiso ambao kwamba utakao kuweko utasababisha athari ya masikio yako. Kila ukiwa karibu, wale wanaofanya kazi hii wanavaa vitu ambao kwamba vinawastiri na sio pamba ukasema kuwa unaenda kujieka. Pili, lile vumbi litakalotoka, haswa mtu mwenye mtoto, mtu mzima, litaanza kudhuru mapafu yenu. Tatu, kuna uwezekano, hii ni bomu, jumba hata likianguka kuna uwezekano.
Na mtazamaji, hapo ndo natamatishia taarifa zetu makala ya Undugu Matukio. Asante kwa kutazama runinga ya Undugu na kwa wote waliofanikisha taarifa hizi. Nawatakia usiku mwema, kwa heri.